Thank you.
Boris Johnson ameahidi kumuunga mkono bila kuyumba mrithi wake Liz Truss alipoondoka Downing Street kwa mara ya mwisho kama waziri mkuu wa Uingereza ili kuwasilisha kujiuzulu kwake. Johnson, ambaye utawala wake ulikabiliwa na sakata la Brexit na ugonjwa wa virusi vya korona, amewaaga wafuasi wake kabla ya kuelekea kwa hadhira na Malkia Elizabeth.
And I know that Liz Truss,
Na najua kuwa Liz Truss na serikali hii ya kihafidhina yenye huruma itafanya kila tuwezalo kuwavusha watu katika msiba huu, na nchi hii itastahimili na tutashinda.
Na alihimiza chama chake tawala cha Conservative kuweka kando tofauti zao ili kukabiliana na shida ya nishati ambayo inaonekana kutawala mustakabali wa hivi karibuni wa Truss.
I'll tell you why. This is a tough time for the economy.
Huu ni wakati mgumu kwa uchumi.
This is a tough time for families up and down the country.
Huu ni wakati mgumu kwa familia juu ya nchi hii.
We can and we will get through it.
Tunaweza na tutapita na tutatoka kwa nguvu upande wa pili.
We will come out stronger the other side. But I say to my fellow Conservatives, it's time for politics to be over, folks.
Lakini nawaambia wahifadhina wenzangu, ni wakati wa siasa kuisha jamani. Ni wakati wetu sote kuwa nyuma ya Liz Truss na timu yake na mpango wake na kutoa kwa ajili ya watu wa nchi hii.
It's time for us all to get behind Liz Truss and her team and her programme and deliver for the people of this country.
Kwa sababu ndivyo watu wa nchi hii wanataka, hivyo ndivyo wanavyohitaji na hicho ndicho wanachostahili.
Because that is what the people of this country want, that's what they need, and that's what they deserve.
Kwa kawaida makabidhiano ya mamlaka nchini Uingereza ni jambo la haraka, huku viongozi wanaoondoka na wanaoingia wakifunga safari fupi kuelekea kasri la Buckingham katikati mwa London kwa mfuatano wa haraka. Lakini wote wawili Johnson na Truss wanakabiliwa na safari ya maili 1000 sawa na kilomita 1600 kwenda na kurudi kwa mkuu wa jimbo la mbali la Balmoral katika nyanda za juu za Uskoti. Johnson alitarajiwa kufika saa 5:20 asubuhi huko Balmoral, huku Truss akitarajiwa saa 12:10 jioni. Maafisa wa kifalme walisema katika mkutano huo utakaochukua takriban dakika 30 atamwomba Truss kama kiongozi wa chama kikubwa zaidi bungeni aunde serikali. Truss mwenye umri wa miaka 47 alitangazwa mshindi wa kura ya ndani ya wanachama wa chama cha Conservative siku ya Jumatatu baada ya mchuano mkali ulioanza Julai. Macho yote yatakuwa katika kurejea kwake katika mji mkuu wa Uingereza na hotuba yake ya kwanza kama waziri mkuu ambayo inatarajiwa kufanyika nje ya Downing Street kama hali ya hewa itaruhusu. Mvua kubwa na dhoruba zimetabiriwa zikiakisi hali mbaya ya kiuchumi ambayo yeye na mawaziri wake wakuu wapya watalazimika kukabiliana nayo kuanzia siku ya kwanza. Uteuzi huo unatarajiwa kukamilishwa kabla ya kuwa mwenyeji wa mkutano wake wa kwanza wa baraza la mawaziri na kukabiliwa na maswali bungeni siku ya Jumatano. Truss anakabiliwa na orodha ya kutisha huku Uingereza ikiwa katika mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi katika miongo kadhaa. Mfumuko wa bei umekithiri na unaendelea kwa viwango vya juu vya miaka 40 vya asilimia 10.1, huku kukiwa na utabiri wa hali mbaya zaidi kuja na kushuka kwa uchumi huku majira ya baridi kali. Kaya zinakabiliwa na ongezeko la asilimia 80 la bili za gesi na umeme kuanzia Oktoba. Truss ambaye anajitangaza kama mwanasoko huria ameahidi kupunguza kwa ushuru ili kuchochea ukuaji, licha ya onyo kwamba kukopa zaidi kunaweza kufanya mfumuko wa bei kuwa mbaya zaidi. Vyombo vya habari vya Uingereza viliripoti kwamba atafungia bili za nishati. Kura za maoni za hivi majuzi zinaonyesha idadi kubwa ya umma wa Uingereza hawana imani na uwezo wake wa kukabiliana na mzozo wa gharama za maisha. Kura mpya ya maoni ya YouGov ilisema ni asilimia 14 tu wanaotarajia Truss kufanya kazi bora kuliko Johnson. Johnson ambaye mwenye umri wa miaka 58 anasalia kuwa maarufu miongoni mwa washirika wa ngazi ya chini kama mshindi wa uchaguzi mkuu aliondoa nchi kutoka Umoja wa Ulaya.
I'm proud.
Ninajivunia kutekeleza ahadi nilizotoa kwa chama changu mlipokuwa mkarimu kunichagua na kushinda kura nyingi zaidi tangu mwaka 1987, sehemu kubwa zaidi ya kura tangu mwaka 1979.
Licha ya shutuma za mara kwa mara za ufisadi na urafiki wakati wa umiliki wake na faini isiyokuwa ya kawaida ya polisi kwa kuvunja sheria zake, Johnson anasemekana kuwa na busara kwa kuondoka. Uvumi umeenea kwamba anaweza kutenga wakati wake kwa kurudi, hasa ikiwa Truss atajitahidi kushinda shida nyingi za nchi. Katika hotuba yake ya kukubalika siku ya Jumatatu, Truss alikataa kutafuta mamlaka yake kutoka kwa umma katika uchaguzi mkuu wa mapema na kuahidi ushindi katika mwaka 2024. Asia Gamba, Mwanzo TV.